Jeshi timu yetu tutatukana, tutaongea. Msuva, Mbwana Samatta tujafikia pa kuwatukana wala pa kusema national timu yetu wametosha kule walioyafanya, bado sana.
Kwa bado uhitaji wa Simon Msuva na Mbwana Samatta ni mkubwa.
Yani twende makaburini turudi, twende maporini turudi, twende baharini turudi. Mbwana Msuva, Mbwana na Msuva bado. Yani kama leo kuna vitu ulikuwa unaviona, yani kuna umakini, yani hata kwenye usubutu, kwenye kujaribu bado. Ukianzisha, yani ukiacha viungo wakabaji, ukija kwenye viungo washambuliaji, bado kuna vitu unavikosa kutoka, yani ile utulivu, usubutu kwenye kujaribu kwenye watu wawili hao, bado Watanzania tutake tusitake,
Wapo wanaosema tunaandaa maandalizi ya Taifa Stars mpya pasi na Mbwana Samatta na Simon Msuva.
bado kwa uwezo waliokuwa nao watu wawili, yani wazungu wakosei. Yani ukiona mpaka wazungu wanakuamini we, kuna vitu unavyo. Yani uwepo wa watu wawili kwenye wewe leo unakuja kumchezesha winga ndio kucheza fullback, atakupa nini wakati kuna mtu umemwacha ambaye ni natural winger Msuva, ambayo atakupa 80, atakupa 80%. Bado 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 bado.
Pengine kumkosa kocha mkuu kwa muda mrefu pia ni sababu.
Mgunda na Moroko wametukosea kwenye Msuva na mwenzie Mbwana, yaani kwenye vipengele hivyo watu wawili hao. Sisi wa Tanzania tunajua wazungu hawakosei, wazungu hawakosei. Kwenye football wazungu kuna sehemu wametuzidi, labda kuna vitu vingine vya mingine wanatuzidi, lakini kwenye football Mbwana Samatta kwenye uwezo wetu sisi, kwenye national team yetu sisi, Mbwana Ali Samatta na Msuva wametuzidi sana.
Kwa matokeo haya unaiona wapi Taifa Stars? Kwa matokeo haya unaiona wapi Taifa Stars kwenye michuano hii?
Kama wale watu wawili hawapo, kama watu wawili hawapo, sioni mwingine wa kutuvusha hatua hii au kutuweka hata nafasi ya pili. Kama Mbwana hayupo, Msuva hayupo, basi hakuna mwingine wa kutuweka hata nafasi ya pili. Ukiangalia ile timu ilivyokuwa inacheza, muunganiko, kama narudia tena, ukiangalia, ukiacha kwenye sehemu ya kukaba huku nyuma, kuanzia namba 8, namba 9, namba 10 winga kule mbele, kuna vitu ilikuwa kama tuko Ndondo Cup, yani kuna vitu kabisa hakuna. Yani mwalimu ukiona kaja kuweka fullback akacheza winga, basi watu wa mbele wote hawaamini.
Ndio maana yake. Kocha amefeli wapi namna ambavyo ameanza na kikosi chake?
Sehemu yake mwalimu ameferi kwanza alivyoweka kikosi tu. Sisi wa Tanzania Msuva na Mbwana, yani pale pale alivyokosea wale watu wawili kawakosea heshima kubwa sana. Yani kaferi pale pale kukosa kuwaita wale watu.